Karibu.
Katika Shamba Shape Up
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu.
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima.
Kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Jambo na karibu kwa Shamba Shape Up.
Wiki hii tuko Baringo.
Hii ni sehemu kame, lakini kilimo cha hapa kinaanza kuambatana na tabia nchi.
Na kwa sababu kuna tabia ya mabadiliko nchi, kuna changamoto hapa na pale.
Kwa hivyo wakulima wa hapa wakaonea ni vizuri wajikusanye pamoja ili wafanye kazi na wapate mengi kutoka kwa mashamba yao.
Na tunataka kujua wanafanya hivyo vipi na kama kuna teknolojia ambayo wanatumia.
Haya basi, ungana nasi.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tunakutana na wafugaji Reuben na Florence. Wana watoto wane.
Ni walimu na pia wakulima. Japo kuwa hivi karibuni Reuben ameamua kufanya ukulima muda wote.
Shamba lao lina ukubwa wa ekari 18. Jambo, jambo.
Hey, amune.
Karibu.
Habari yenu?
Ha, mko salama?
Ya, tuko salama.
Tumefika hapa.
Eh.
Asante, karibuni.
Naona mwonekeo mzuri sana.
Ndama wana njaa.
Sasa sisi tumekuja hapa kusoma kutoka kwako.
Asante.
Na pia wewe usome kutoka kwetu, haswa kuhusu usimamizi wa malisho.
Na pia sehemu hii iko na shida ya tabia ya mabadiliko nchi.
Kabisa.
Sasa tumekuja na mawaidha kadhaa ili tuweze kuona jinsi tutawasaidia. Na hatuna muda sana, tukite hema yetu na tuanze kazi.
Aya, asanteni sana. Asante.
Nilikuwa natamani hao watu Shamba Shape Up wakuje shamba yangu, na niliposikia hivyo nilifurahi sana, nikaona ni kama Mungu amejibu maombi moyoni mwangu, nilifurahi.
Hebu tufunge hema na kuanza kazi. Katika maeneo kame kama hapa Baringo, malishoni ya ng'ombe ni ya jamii kwa jumla na inatumika na wote. Asilimia kubwa ya nyama hapa Kenya inatoka kwenye maeneo kama haya. Kwa miaka mingi wafugaji wamebadilisha wanavyoishi na kusimamia ardhi au mashamba yao. Hii imepelekea upungufu wa malisho. Na sasa mabadiliko ya tabia nchi yanaharibu mambo hata zaidi. Ndiyo maana nimekuja kuonana na Ken Otieno, mkurugenzi mkuu wa Resource Conflict Institute Reconcile. Ken yuko hapa kutuambia jinsi ya kusimamia sehemu zilizotengwa za malisho na vile zinavyoweza kusaidia jamii kuweza kurudisha sehemu za malisho zilizopotea. Usimamizi mzuri wa sehemu zilizotengwa za malisho unasaidia kuleta sehemu zilizoharibika kurudi tena kwa afya. Dunguzi kama hii ni za uvamizi na inaangamiza miti ya kiasili. Ndio yule Ken. Rangelands inamaanisha nini?
Rangelands ni baadhi ya sehemu kame, ni mahali ama ni sehemu ambazo zinatumika sana kwa lishe na mara nyingi inasaidia mifugo kwa kiasi kikubwa sana. Wale tunawaita pastoralists.
Wanaishi na pia wanalisha katika sehemu hizi ambazo zimetengwa.
Ndio.
Zina umuhimu gani sehemu hizi haswa?
Ya kwanza ni kwamba inakuwa na sehemu za lishe, inakuwa na specific chemichemi za maji, kama hiyo production ya asali, inakuwa na vitu mingi. Wakati mwingine inakuwa na mimea ambaye iko na aina ya kipekee na zinasaidia kwa ile tunaita ecological regulation. Na tena inakuwa hifadhi ya wanyama porini ambaye ni kitu muhimu sana.
Na mnafanya nini ili kuweza kulinda sehemu hizi?
Jamii wanakuja pamoja, wanatunza rasilimali yao kwa kipamoja, na imesaidia sana, imechangia sana kwa restoration ya hii afya nzuri ya rangelands. Tena imesaidia sana kwa mambo ya mazingira. Tusipoweka mikakati mizuri itakuwa na mvutano.
Lakini kwa kutumia mpango huu bila shaka wananchi ambao wanaishi hapa wamekuwa wakiishi vizuri.
Kabisa, kabisa.
Aha.
Inavutia sana. Ken ananipeleka kuona baadhi ya faida za kusimamia maeneo ya malisho. Lakini kwanza, Karo anakutana na kundi la wafugaji kujua jinsi ya kuanza mchakato wa kusimamia nyanda za malisho pamoja kama jamii.
Kweli kabisa Tony, niko hapa na Reuben, Florence na baadhi ya wafugaji wengine. Watatuonyesha jinsi ya kuweka alama kwenye ramani kwenye rasilimali za jamii kutumia majani na matawi yaliyokatwa. Kwanza jamii zinaweka alama kwa ramani ardhi ili kutambua vyema rasilimali gani walionazo na ziko wapi. Kusaidia kueleza hili, Irene Alo Mukalo pia anatoka Reconcile, yuko hapa anatusaidia. Kama ninavyoona ni rundo la mawe chakavu. Ramani iko wapi? Na nini inaendelea hapa? Mnataka kupiga watu? Naona mawe, naona mwiba, kuna vita.
Hapana, haya mawe yako na kazi. Tutayatumia kwa sababu kile tunataka kufanya leo ni kutambua rasilimali ambazo tuko nazo katika ile eneo. Na haya mawe yatakuwa yanawakilisha milima ambayo iko hapa. Alafu pia unaona hapa tuko na jivu. Hii jivu itakuwa inaonyesha mipaka. Haya matawi pia yatakuwa yanaashiria vitu mbalimbali. Tuko na misitu. So hizo sehemu mbalimbali tutakuwa tunatumia vitu ambavyo unaona hapa ili kuashiria rasilimali ambazo tuko nazo.
Na zile ambazo ziko na rangi ya blue pale, hizo zitakuwa za nini?
Maji yanaonyeshwa kwa kala ya samawati.
Aha.
Kwa hivyo ile tutaitumia kuonyesha pengine mito. So ni kazi ambayo inajumuisha kila mmoja ili sote tuweze kuwa na kuangalia katika akili yetu. Je, tunafahamu mahali ambapo tunaishi?
Tuko tayari kuanza kazi?
Ndio.
Haya.
Sasa mimi nitawaonyesha, nitachora mapi ya Irong vile ilivyo na tuweke rasilimali zetu kulingana vile ilivyo, na conservancy yetu inachukua location 5 tukiwa jumla wote. So mimi nitachora na nyinyi mtanisaidia tu sisi wote tupate rasilimali zetu tukiwa nayo kwa conservancy yetu.
Sasa wakati kikundi kinaanza kuweka alama, nataka kuwauliza Reuben na Florence, kwa nini huu mradi ulihitajika?
Kwa wakati zamani, kwa wakati wa kiangazi hakuna lishe ya mifugo.
Kwanza ilikuwa hapa nchi ni ya jangwa kabisa, hata chakula ikifika wakati ya kiangazi hakuna chakula. Sasa mpaka tukate miti. Hii soil erosion, mvua, mnyonyoko wa udongo.
Mmomonyoko wa udongo.
Sasa hii nchi yote ilikuwa hakuna nyasi, hakuna miti, inapeperushwa tu na upepo.
Kwa hivyo mlikuwa na shida ya kiangazi, maji, kukosa maji.
Maji,
Kwa hivyo Irene, hapa sasa naona ni kama tunaweka mipaka. Na mbona tuwafanya hivi?
Hii ni njia moja ya kupata kuelewa mazingira yetu. Na tukipata kuelewa mazingira yetu pia tutapata kuelewa rasilimali zetu. So rasilimali gani ambazo hii jamii wanatumia ili kujimudu na vile vile kuhakikisha kwamba haya maisha ya kiuchungaji yanaendelea sawa. Wanapata kutambua hizi ni sehemu zetu za kulisha. Hizi ni sehemu zetu ambazo tunapata maji. Kwa sababu pia katika ile hali lazima utambue ya kwamba kuna wakati wa kiangazi na kuna wakati kunanyesha. So katika ile planning tunapata kuweka ama kuhifadhi sehemu ambazo zinatumika wakati wa kiangazi na sehemu ambazo zinatumika wakati kunanyesha. So mambo kama yale lazima yajitokelezee. Tunaulizana maswali kadhaa. Kwa mfano, rasilimali zetu hali yake iko vipi? Ni nzuri ama ni mbaya? Imedorora ama iko vipi? So kuna mambo kama ambayo tunapata kuzungumzia.
Aha. Inavutia sana. Na angalia, naona mto unaelekea kule. Sasa bado najiuliza, nani anaamua ni rasilimali gani ni muhimu?
Kila mmoja ama kila mshikadau ana sehemu yake ya kuchangia katika kule kutunza, kutumia, kuhifadhi rasilimali zetu. So katika ile hali ni muhimu kila mtu apate kuhusishwa, akina mama, akina baba, vijana, hao wote lazima wajumuishwe ili waweze kuchangia katika kule kuweka rasilimali zetu na kuzitunza ili ziweze pia kutusaidia kumudu maisha yetu ya kila siku.
Aha. Nimesikia ukiongea hapo kwamba kila mtu anahusishwa.
Ni mazuri. Mazuri kabisa. Ni mazuri kabisa, nimefurahia.
Umefurahia kabisa. Kwa hivyo hiyo
Hata wale ambao wana wako na disabilities, special needs, wako ndani ya community tunafanya kazi pamoja.
Jambo zuri kabisa. Huko zamani wanawake hawakuwa wanajumuishwa. Ni muhimu kiasi gani kwamba sauti zao zinasikika?
Ni kweli hali zetu za kijinsia zinatupa mtazamo tofauti.
Kweli.
Mama akitazama kwa mfano mti, Ataona mahitaji ya kinyumbani, ataona anahitaji watoto wangu wakule. So utapata mama ataangalia ule mti pengine anaone, hapa nitapata kuni ama hapa nitapata matunda, mambo kama yale. Baba naye akiangalia, kwa sababu yeye unajua mambo yake ni makubwa, anaona hapa nitapata lishe ya mifugo wangu, na mifugo of course ndio wana sustain pale nyumbani. So ukiangalia watu wako na mtazamo tofauti. So mama yeye atafikiria pengine vile atakata miti kadhaa aweke kuni kwa nyumba. Baba naye anaona huu mti inafaa uhifadhiwe, utunzwe, ulindwe na mambo kama yale. Hii mitazamo tofauti tutailetaje pamoja ili mahitaji ya mama yafikiwe na mahitaji pia ya baba yafanye nini? Yafikiwe.
Yafikiwe.
So mambo kama hayo ndio tunajaribu wakati tunasema rangeland planning, mambo kama hayo tunayaashiria.
Hayo ni mambo muhimu sana kwa sababu lazima mkae, mjadiliane na muafikiane.
Yeah.
Saa hii tumeona wamama hao wametufunza, wamama wamekuja, tumejumuika, tunasaidia wazee kufanya hii kazi pamoja. Tumeona umuhimu ya kufanya kazi pamoja.
Kwa hivyo umemkubalia hata akiuza pesa aweke mfukoni huu.
Akiuza weka mfuko yake, hata ya maziwa ndio mfuko yake.
Kwa hivyo sasa hapa tumeshajua mahali rasilimali yetu iko. Hatua nyingine ni gani?
Hatua ambayo inafuata, tutachukua hii picha tuiweke kwa chart. Chart ambayo itatusaidia kuwa na mazungumzo kila mara kuhusu hizi rasilimali.
Wow, vizuri kabisa. Sasa jamii yote inaweza kunufaika kutokana na rasilimali za pamoja.
Unapowekea rasilimali za pamoja alama kwenye ramani na kukubali namna ya kuzitumia, nyote mnaweza kutumia maji na kusimamia malisho katika namna inayonufaisha kila mmoja wenu. Watu wengi wanafuga ng'ombe na mbuzi. Malisho zaidi na bora inamaanisha mifugo watakuwa wakubwa na kupata bei nzuri. Tuungane tena na Ken na kujua mengi kuhusu mafanikio ya Reuben.
Bwana Reuben, naona nyasi yako imemea vizuri hapa.
Yes. Mimea imenawiri vizuri.
Sasa uko katika kiwango gani cha nyasi yako?
Niko katika ya harakati za kuvuna.
Hizi ni habari njema. Reuben ameshaanza kukata nyasi kwenye shamba nyingine na inaonekana kama atakuwa na mavuno mengi. Siri ya kwanza ni aina ya majani inayotumika.
Na ni nyasi aina gani hii?
China haswa kwa Kiingereza naitwa Singras ciliaris.
Ni nyasi nzuri?
Nzuri sana.
Unaipendekeza?
Naipendekeza kabisa.
Ulisikia kutoka wapi?
Nisikia kutoka kwa shirika la Reconcile. Yeah, kabisa nijaribu na
Ukasema nitaijaribu na inakupeleka namna gani?
nimepeleka mzuri sana. Yeah, napata lishe ng'ombe yangu, napata lishe mzuri na ng'ombe yangu atembee mwendo mrefu. Nikiwa napata maziwa, ng'ombe yangu nimeweka ya grade. Na ng'ombe sio wale wengi ile anakonda na kufa, lakini ile wachache napata lishe na tena nikiuza napata pesa nzuri.
Kwa hivyo ile lishe ambayo unapata inatosheleza.
Inatolesha. Inasaidia udongo sana, mambo ya soil erosion mali imekuwa inasaidia. Ni dawa ya soil erosion. Ina cover soil na udongo huwezi chukuliwa.
Siri ya pili ya mafanikio ya Reuben ni matumizi ya uzio wake au fence. Unaruhusu nyasi kuota bila kuliwa na mifugo, lakini sio uzio wa kudumu kama unaotumika kwa kawaida kuweka alama ya mipaka kwenye ardhi binafsi.
Kuna zile mimea ambazo hazifai, so zinatolewa na wakati wamezitoa, so wanaziweka in paddocks. Ndio wakati fulani mnaweka mifugo kwa sehemu fulani, baada ya muda fulani unahamisha kwenda mahali kwingine. Na huo sana sana tena inatumika vizuri sana kufanya ile rangelands restoration because inafanya rangelands iwe ina regenerate.
Bila vizuizi vya muda mfupi kama hizi, mifugo inaweza kula nyasi kupindukia. Nyasi hazitaota tena na udongo utaharibika, kama unavyoona hapa katika hii eneo iliyolishwa sana. Badala yake, Reuben ameondoa dugusi au cactus vamizi na kuzitumia kama uzio au fence. Vizuri sana, kwani inasaidia mimea asili kuota tena na kufunika udongo. Tuonane baada ya mapumziko.
Karibu tena.
Kwa Shamba Shape Up.
Tuko Baringo
Na tumewatembelea Reuben na Florence. Twende kazi.
Tuende kazi.
Tumejifunza jinsi ya kupata malisho bora, lakini ni muhimu mifugo yetu iwe na maji safi ya kunywa. Mifugo yetu inapokunywa kutoka kwenye vyanzo vya maji vya kawaida, mara nyingi hurudi na kupe, minyoo na magonjwa mengine. Lakini nadhani Reuben amepata suluhisho Napeleka kukutana na Richard Bundotich kutoka serikali ya kaunti ya Baringo kujua kama tupo sahihi.
Bwana Reuben, umekuwa mkulima wa hapa kwa miaka mingi.
Ndio.
Tuambie kama umeona mabadiliko yoyote ya tabia nchi, hali ya hewa, umeona namna gani?
Kuna mabadiliko makubwa sana kwa vile mambo ya mvua imebadilika, kwamba kama ilikuwa inanyesha mwezi wa 3 inaenda mpaka mwezi wa 6 saa zingine. Wakati mwingine inanyesha mvua kubwa ambaye inaleta mmomonyoko.
Ama saa ingine mvua inakosa kabisa.
Nakosa kabisa.
Kwa kweli huyu mkulima kitu ambacho anajaribu kusema ni kwamba mambo ya climate change, yani hali ya hewa imebadilika. Kuna mvua inanyesha zile wakati wa kawaida. Pia tumekuwa na kiangazi, siku hizi imekuwa karibu inafanyika kila wakati, naye ikinyesha mvua inakuja kwa wingi sana, alafu mpaka inafika mahali inasababisha hii mmomonyoko wa udongo, udongo inapebwa, ile mchanga inabaki ni ile mchanga haina rutuba yoyote, kiwango ambacho huwezi pata mimea yote ikimea.
Kama tukiangalia hapa,
Kwa kawaida mizizi huwa chini ya mchanga, lakini ukiangalia vile hii imefanyika ni kwamba mchanga tayari yamesombwa na maji, kisha baadaye mti hata ukiangalia unaanza kukauka.
jitihada gani ambazo wakulima wanafaa kuchukua ili kuzuia mambo kama haya yasitokee?
Makosa si mvua, lakini ile shida ambayo ilitokea ni nini ilisababisha ikawa mchanga haina ile kitu ya kuzuia kama nyasi ama mimea yoyote? Ni kwamba hasa sehemu hii tuko na wafugaji wengi, watu wanaweka mifuko na inaonekana kwamba mifuko wako wengi kuliko yale majani ambayo yanapatikana, ndio wanakula mpaka unaona kwamba mchanga imewacha wasi, ndio ikinyesha basi mchanga ndio inabebwa na maji.
Bwana Reuben, na wewe kama mkulima wa sehemu hizi umechukua jitihada gani kuzuia mambo kama haya yasitokee katika shamba lako?
Ndio. Mimi nimejaribu kuchimba vidimbwi katika shamba langu na kufanya terraces na kupanda nyasi ili kuzuia mmomonyoko wa udongo
Kwa hivyo umechukua hatua kadhaa, na kwanza umechimba vidimbwi vidogo vidogo vitatu.
kabisa. Vidimbwi vitatu ya katika shamba ndio.
Tunaweza viona tukienda saa hii tutaziona.
Iko maji mtaisiona.
Haya Bwana Richard, twende tukazione.
Twende.
Twende bwana.
Karibuni.
Haya.
Kuzuia mmomonyoko wa udongo, hakikisha udongo unafunikwa na mimea muda wote. Pia ni muhimu uihamishe mifugo yako kutoka eneo moja hadi jingine wakati wa kuchunga, ili kutoa nafasi mimea iweze kuota kwa ajili ya msimu ujao. Sasa hebu tukajue kuhusu bwawa la Reuben.
Naam, sasa naona hapa ndipo unapoweka maji yako.
Ya maji ya mvua
Hii inasaidia mkulima kivipi?
Kuwa na maji ni kumaanisha kwamba wale mifugo ambao wako nazo watapata maji ya kutosha kadiri ambayo wanahitaji. Lakini kama mkulima hana maji, itabidi basi atoe ng'ombe kutoka hapa kwake apeleke mpaka mahali ingine ambayo itachukua muda, huyo wakati ambayo inapoteza, pengine akakuwa ameshughulika na mambo mengine. Na pia pale ng'ombe itakutana na ng'ombe kutoka sehemu nyingi, na wakikutana magonjwa bila shaka watapata.
sio kama mbeleni wakati natembea mbali.
Mbali sana.
Ndio
Na unatangamana na ng'ombe wengine pale.
sana. Hata ng'ombe yangu ile ilikuwa AI ilipandwa na ile ndume ya kienyeji ndio kapot. Ndio nipoza nikaamua kuchimba hiyo maji
Na katika sehemu ya shamba mkulima anafaa kutengeneza kidimbwi chake sehemu gani?
Karibu kila shamba utakuta kwamba kuna sehemu ambapo wakati inaponyesha maji hupenda kupitia hapo, mahali kuna kitu ambacho tunaita depression, na hiyo ndio sehemu mkulima anaweza kuweka hiyo water pan.
Ukiangalia kidimbwi kama hichi cha maji, bila shaka kinapata ule mchanga wa juu ambao unaitwa silt, ule ambao unabebwa na maji. Unapatana na hiyo changamoto na unafanya nini?
sana. Nafanya tu kutoa.
Sasa inabidi mkulima atoe ile mchanga yote yenye iko ndani, ikinyesha maji yenye itajaa hapa itaweza kutosheleza mahitaji yake.
Aha.
Ya.
Sasa ungependekeza mkulima ambaye kuna kidimbwi kama hichi afanye nini kuzuia huo mchanga wa juu?
Ile tuna recommend sana ni watu waweke kitu ambayo tunaita check dams. Ndio ile itafika hapa ni mchanga ni kidogo sana, kiasi ya pan kama hiki inaweza tosha ng'ombe 4 mpaka ng'ombe 5. Kitu ya muhimu ni kwamba tunataka mkulima angalie ile maji yako nayo ama the resources yenye yako nayo, iwe ni nyasi iwe ni maji, aweze kutosha au mifugo yake kuanzia ile miezi ambaye hakuna maji, hakuna chakula.
Bwana ng'ombe 13 nikaiuza nikanunua hiyo improved grade.
Ukaona sasa ubakie na wale ambao unaweza kuwatunza.
Ile naweza kumanage, naweza kulisha.
Ya, nikukula na kupatia mimi maziwa na nyama.
Nikupatia hayo maziwa. Ah, vizuri hivyo.
Funzo hapa ni kwamba idadi ndogo ya ng'ombe waliolishwa na kupewa maji vema wanaweza kutoa maziwa mengi na kupata bei kubwa kuliko idadi kubwa ya ng'ombe wanaosimamiwa vibaya.
Pia tunawa encourage kwamba wafanye upgrading kwa mifugo yao ndio waweze kupata maziwa. Na maziwa inataka wafanye value addition. Kufanya value addition, ile njia rahisi ni kutengeneza ile tunaita fermented milk. Tunaitanga maziwa lala, ama saa zingine kwa lugha yetu tunasemanga mursik. Akibadilisha itachukua muda. Kwa hivyo hata kama alikuwa na challenge ya soko ya siku hiyo, bado ataweka maziwa mpaka hata kesho ama kesho kutwa, na bado atapata soko. Jambo lingine ni kwamba mapato iko juu.
Mama anatengeneza mursik, si ndio?
Ndio, napata pesa kutokana na mursik.
Sasa unaona wewe mkulima hodari kabisa.
Kifuatacho tuna mtaalamu ambaye atamsaidia Florence kupanua biashara yake ya mursik. Lakini kwanza, utabiri wa hali ya hewa.
Habari na karibu katika Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo tunatarajia mvua kidogo sana Kenya mzima isipokuwa ukanda wa Pwani, Magharibi na Nyanza. Kaskazini mashariki, mashariki ya juu na mashariki ya chini hawatapata mvua. Kuanzia Turkana kuelekea Marsabit, Mandera, Wajir, Garissa, Isiolo, Machakos, Kitui na Makueni. Baadhi ya maeneo ya Garissa, Tana River na Taita Taveta yatapata mvua kidogo hadi ya wastani kuanzia milimita 15 hadi milimita 50. Sehemu kubwa ya ukanda wa pwani inatarajia mvua kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi milimita 75. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Ukanda wa Mlima Kenya na maeneo ya katikati mwa Kenya hayatapokea mvua au kupata mvua kidogo sana chini ya milimita 5. Hii inajumuisha Meru, Tharaka, Embu, Nyandarua, Nyeri, Murang'a, Kirinyaga na Kiambu. Nairobi hakutakuwa na mvua. Bonde la Ufa kutakuwa na mvua kidogo hadi kiwango cha wastani. Samburu, Pokot Magharibi na Kajiado zitapata mvua kidogo sana kuanzia milimita 5 hadi milimita 15. Baadhi ya maeneo ya Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nakuru, Bomet na Narok kunatarajiwa mvua ya wastani hadi milimita 50. Kaunti za ukanda wa magharibi kama vile Bungoma, Kakamega na Vihiga zitapata mvua kidogo hadi mvua ya wastani kuanzia milimita 15 hadi milimita 50. Mwisho, ukanda wa Nyanza ikijumuisha Siaya, Homa Bay na Kisii watapata mvua kidogo hadi ya wastani kuanzia milimita 5 hadi milimita 25. Mkulima, endelea kufunika shamba kwa majani makavu kila mara au mahali inawezekana ili kusaidia kubakisha unyevu udongoni, kwani mvua kwa ujumla ni kidogo katika maeneo mengi. Rekebisha sehemu zote zilizo wazi katika banda la kuku au ng'ombe ili kuwaweka katika hali nzuri msimu huu wa baridi. Namna hii utakuwa unawalinda mifugo wako kutokana na kupata magonjwa yanayosababishwa na baridi kama vile homa ya mapafu au nimonia haswa kwa ndama na magonjwa sugu ya mafua na mapafu katika kuku. Kwa vidokezi zaidi na ushauri wa kilimo, wasiliana na iShamba kwenye 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Kazi yangu ya mwisho siku ya leo ni kuona jinsi ninavyoweza kumsaidia Florence kwa biashara yake ya kuuza mursik.
Haya. Florence.
Karo.
Kwani nini inaendelea hapa? Kwani umeleta ofisi yako hapa?
Nataka hii biashara yangu naonyeshane kidogo kidogo, ni ya maziwa lala hii.
Oh, ile maziwa wewe hutengeneza?
Mursiki ya kienyeji. Hii biashara yangu hii ni mzuri kabisa. Customers wanamaliza hii hata 20 liters per day. Kama ningepata pesa kidogo ninunue ka machine, nitengeneze yogurt, hata nipit Wall Market, hata nichukue supermarket hata wapi.
Nini nafanya usiweze kutengeneza hiyo yogurt yako? Nini nafanya usiweze kununua hiyo machine?
Shida yenye niko naye saa hii ni hiyo pesa tu. Ningepata pesa nitafute machine ama ni improve ng'ombe yangu nipate maziwa nyingi. Haya, asante.
Pengine tunaweza kuwa tuko na suluhisho ya kukusaidia.
Haya, asante Karo. Asante kabisa.
Nipatie tu dakika moja, nitarudi.
Hii sasa ndio haswa alichokuwa anazungumzia Tony, kuongeza thamani. Kutokana na mabadiliko ya tabia nchi, wakulima wanahitaji kupata njia mpya za kusindika bidhaa zao na kupata bei bora au nzuri. Hii ndio sababu tumemwomba Albert Bundi, mtaalamu wa fedha, kuja kueleza jinsi fedha inavyoweza kusaidia wafugaji kama Florence kukuza biashara zao.
Naona unafanya biashara mzuri, naona unatengeneza muruziki. Hii ni njia moja ya kuongeza dhamana kwa bidhaa. Bado mi naelewa jinsi wale wakulima wanasumbuka huko mashinani. Ikifika wakati mwingine wakulima hawana soko mahali penye wanauza bidhaa zao. Kwa hivyo huwa tunahimiza wakulima kama wanaweza waongeze maarifa, ndio hiyo chakula ikuwe inakaa kwa muda mrefu, na pia hiyo chakula itakuwa inaongezeka kwa bei. Tuseme sasa kama ni maziwa, ile maziwa fresh lita moja inauzwa 35 shillings. Lakini ukiongeza dhamana, tuseme umetengeneza muruziki ama umetengeneza yogurt 500 ml unaweza uza 100 shillings. Lita moja unauza 200 shillings. Kwa hivyo utakuwa umeongeza dhamana kwa maziwa na unapata pesa za kutosha.
Safi sana. Kuongeza thamani kunaweza kuongeza faida. Lakini Florence anataka nini kusaidia kukuza zaidi biashara yake?
Ninaona kama ningepata mkopo ni ya kwanza ninunue ng'ombe yenye anaweza kunipea maziwa nyingi kuliko hii yangu, maziwa ni kidogo.
Sasa sisi kama bank tunaweza mnunulia ng'ombe wa kisasa, na hao ng'ombe wa kisasa unajua vile tunajua wanatoa maziwa mingi kuliko wale ng'ombe wa zamani. Pia sisi kama bank tukimpatia huyo ng'ombe wa kisasa, yule ng'ombe tunamwekea bima. Pengine huyo ng'ombe bahati mbaya, wakati yule Florence anaendelea kulipa loan, ng'ombe anaweza kufa. Na wakati amekufa kwa ajili ya ugonjwa ama pengine ng'ombe anaweza ibiwa, hiyo bima inatusaidia kulipa ile loan imebaki, na kama Florence alikuwa amelipa pesa zingine huwa anarudishiwa. Inahakikisha kwamba mkulima hataumia wakati ng'ombe imefanya nini, imekufa.
Biashara yangu ni kidogo. Sasa sijui kama mnaweza kupeana loan kwa mtu mmoja.
Tuko na bidhaa mbalimbali. Na sasa mtu kama Florence, nikikupatia ile ng'ombe, nikiweka bima kwa huyo ng'ombe, sitahitaji kitu ingine kusimamia hiyo loan. Hiyo ng'ombe peke yake inasimamia loan, na sitahitaji kitu chochote kuliko kufungua account, na atakuwa na loan. Najua anahitaji machine ya kutengeneza yogurt. Tutampatia loan aende anunue ile machine, aanze kutengeneza yogurt, ndiye aendelee kupata mapato zaidi kutoka kwa shamba lake.
Naam.
Na atakuwa anailipa tu kwa kile mwezi, pesa kidogo sana, sio pesa mingi.
Okay, Albert. Sasa ukinipea hii loan yako, unaweza kunipea grace period yenye ninaweza kungojea muda fulani ndio niweze nilipe hii loan?
Yes, Flora. Ile mkopo tunapeana pia huwa tunaangalia inaenda kufanya kazi gani. Tuseme sasa Florence, mimi nikupatia ng'ombe. Pengine Florence kama ako na ng'ombe yenye iko na mimba ya miezi 7, Florence akisema anataka grace period ya miezi 2 ndio ng'ombe izae ndio apate mapato ya kwanza kulipa, bado nitakupatia grace period. Pengine hiyo mashine nitampatia grace period ya miezi 3, miezi 4, ndio akianza kutengeneza yogurt akiuza aanze kulipa. So grace period iko
Okay, asante.
Hilo ni jambo zuri sana.
Naona sasa ninaweza kuexpand business yangu kwa sababu vision zangu ni kubwa sana.
kabisa. Na sasa tutahakikisha kwamba Florence, ndoto yako imetimia kabisa
Kabisa.
Kabisa. Mimi sasa nataka tuonje hiyo mursik, tusikie iko namna gani, ama vipi Albert?
kabisa.
Ai, karibu karibuni muonje.
Yes.
Alafu shika kikombe Albert.
Asante sana.
Weka hiyo kwa sababu lazima tufanye cheers.
Okay.
Kwa mwanzo mpya na mafanikio. Cheers.
Tangu mkuje hapa kama Shamba Shape Up, niliona matarajio yangu imekuja kwa sababu imekuwa ni wakati yenye najua nitakorektiwa pahali ninaona sikuweza, sasa hii nimeona kenye naweza kubadilisha kwa hapa na pale.